Samburu. Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Joseph.
Joseph. Kumbe wewe umebatizwa.
Ndio.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Nimejua tu, hebu je msalimie yule kijana. Enda msalimie yule kijana. Nenda tu. Huyu ni Joseph. Huyu amebatizwa, huyu ni Mkristo. Anaitwa Joseph, mimi naitwa Yusuf.
Joseph, Karibu tu hapa kidogo.
Karibu, mkaribishe kidogo. Alikuja kitabu anasikiza Injili.
Karibu hapa ndio kwetu.
Hebu nimsalimie huyu jo kaka. Kuja kuja tu.
Chai, chai, chai baadaye.
Kuja tu bwana. Habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Gitonga.
Gitonga Muga.
Wega sana.
Muga Kaele.
Wega tu.
Enda usalimie Mwirigi. Yule anaitwa Mwirigi.
Mlume.
Utaachaje kumsalimia Mwirigi? Salimia Mwirigi pale.
Na labda huyu ni kazini yangu huyu.
Namwona Sheikh Mkwalkwala ameingia. Ndio.
Muga. Karibu hapa
Ikara ya murume.
Mlume.
Ikara thikĩrĩrie kiugo ikarĩte hau. Hii mambo gani? Hebu patia ndugu yetu Joseph. Joseph, habari ya jioni.
Yes. Nzuri sana.
Joseph, unaonaje mkutano wa Kiislamu?
Nasikiliza tu.
Ushawaiona Waislamu tena wakihubiri?
Usawa ndio.
Wewe ulishawaiona wapi?
Ndio. Naionanga tu kila mahali, lakini hata kwa Ukristo ni nzuri na ni njia nzuri.
Ndio. Sasa Joseph, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Yes. Mimi ni Mkristo wa Full Gospel.
Ah, kumbe wewe umeokoka kweli. Wewe hata si Mkatoliki.
Hapana.
Full Gospel. Nyumbani ni wapi hapa Kenya?
Ndio, mimi si Mkenya.
Mtanzania?
Ndio.
Ah, lakini Wamasai nyinyi mna bahati sana. Kila mahala nyinyi mnapewa uraia. Ukiwa Kenya, yani wewe unakaa kama simba ama ndovu. Ukiwa East Africa uko nyumbani popote, hauwezi ulizwa hata kitambulisho. Mimi sijawahi sikia askari amesimamisha Masai anamuuliza wapi kitambulisho chako. Nyinyi hamuulizwi, mna bahati sana. Yaani nyinyi huku ni kwenu, popote. Ukiwa Kenya uko nyumbani, Tanzania uko nyumbani, Uganda uko nyumbani. Mimi sasa hivi nikiondoka hapa hata Uganda hapa hapa Isiolo naweza simamishwa nikaulizwa, wewe kijana, kuja hapa, wapi kitambulisho chako? Lakini wewe huwezi ulizwa, si ni kweli? Sasa rafiki yangu, unajua huyu mtu anaitwa Yesu.
Ndio namjua.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo ndipo tunaharibu. Hapo ndipo sasa Muislamu na Mkristo njia zao zinaanza kupanuka. Huyu anaenda hivi, huyu mwingine anaenda hivi. Sasa yako umeshika njia yako na mimi yangu. Unajua kwa nini?
Sijui.
601 Qur'ani. Sikiliza Qur'ani vizuri.
Qur'ani 601.
Ndio.
Masai, unaona Qur'ani ndio hii hapa.
Qur'ani ushaiona?
Ndio nimeiona.
Ndio hiyo hapo. Msomee hapo.
601.
Alafu tuko na ya Kikuyu inaitwa Qur'ani Theru. Hivi karibuni tutapata ya Kimeru. Lakini Wameru mara nyingi wanatumia vitabu za Kikuyu Kikuyu. Wanaelewa. Hata nyimbo wewe unasikia kama kuna nyimbo za gospel za Wameru.
Zia.
Wanaimba za Kikuyu. Wanaimba nyimbo za Kikuyu. Jehova ni atuliye arĩa othe mamwendete akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Washindwe. Teremka chini.
Saika.
Ndio?
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Mungu ndiye ameumba mbingu na ndiye ameumba ardhi.
Inamkinikaje
Allah anauliza, inamkinikaje? Inawezekanaje awe na mwana hali ya kuwa hana mke?
awe na mwana hali hana mke?
Patia Masai. Unasikia Qur'ani inasema Mungu hawezi kuwa na nani? Hawezi kuwa na mtoto. Na wewe umetuambia Yesu ni mtoto ya nani?
Yohana 16 3.
3:16.
3:16. Au huyu Masai ameokoka kweli, ako mpaka na maandiko. 3:16.
Mathayo Yohana 3:16.
Aha. Hiyo ungekosa hata ningeshangaa. Wewe hiyo hiyo tunasoma shule. Saa hii hata kuna wanafunzi wengi hapa wa Kiislamu ambao husoma CRE. Wale wanasoma nje ya Isiolo. Unasoma CRE. Mimi nashangaa tuko na mtihani. Watoto wetu wanatuibia nyumbani. Wewe utakuta mtoto anakuambia Yesu ni Bwana na ni mtoto wa Kiislamu. Na sio kutaka kwetu. Mashule ya Kiislamu yako wapi?
Hamna.
Hamna. Na yakijengwa hakuna si shule inalipishwa ghali kama shule ya Kiislamu. School fee ya shule ya Kiislamu iko juu, utashindwa kama ni extraordinary, lakini ya Wakristo nyepesi tu. Kwa nini mtoto hata kuja kwambia baba, funga macho tuombe, uombe chakula mkule, na ni Muislamu, inatembeaga hivyo. Teremka chini.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
ndiyo, bali hebu mpatie ati hiyo ndio inasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Hiyo haikutaja Yesu,
Hiyo ndio, hakuna njia ya kwenda mbinguni ila Yesu,
hiyo sio Yesu. Imesema Mungu kapenda ulimwengu kamtoa mwanawe pekee. Hakuna mahala Yesu
ambayo kila aaminiaye.
asipotee, lakini Yesu si eh?
Ndio. Ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
Huyo haijasema ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Masai, Biblia inaleta shida. Sikiliza shida ya Biblia 22:18 Ufunuo Yohana anasema habari ni Yesu Kristo.
22
Sikiliza, Biblia inaleta matatizo sasa.
22
18 Ufunuo Yohana.
18 Ufunuo ni wa Yohana.
Ndio, namshuhudia
Namshuhudia kila mtu asikia maneno ya unabii wa kitabu hiki,
kila mtu ambaye anasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki,
yaani kitabu cha Biblia, mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
ndio, ndio, aha, aha, mpe Masai. Kumbe Biblia hatufariki kufanya nini?
Kuongeza.
Tuache vile iko. 3:16 ilitaja Yesu, ilisema mwana pekee, si ndio? Mwana pekee ina maana ndiye firstborn, si ndio? Ukisema mwana pekee kuna mwingine?
Yesu Kristo.
Nasema tukisema mwana pekee kutakuwa na mwingine. Hebu msomee kitabu cha Mhubiri 4:9 tumweke sawa.
Mhubiri 4:9 inasema hivi, Mhubiri
4:9. Aha. Ndio. Mhubiri ama Koloneti, jina lingine anaitwa Koloneti. Mhubiri 4:9.
4:9 inasema hivi, 4:9
Aha. Aha. Ndio, tumsaidie Masai pole pole. Aha.
inasema afadhali kuwa wawili.
4 4 4 7.
4:7
Ndio.
Inasema kisha nitarudi tena, nitarudi tena,
Aha. Ndio hiyo kweli.
Kisha nitarudi tena
Kisha nikarudi tena
na kuona ubatili chini ya jua,
na kuona ubatili chini ya jua,
kuna mtu aliye peke yake,
kuna mtu aliye peke yake,
wala hana wa pili wake.
kumbe akiwa peke yake hana wapili wake. Ehe, ndio.
Naam, hana mwana ndugu.
Ehe, ehe, mpe.
Hata hivyo
Kumbe akiwa wa pekee hana mwana hana ndugu, sawa. Ina maana kama Yesu ni wa pekee atakuwa ako peke.
Warumi 1 mstari wa 6 na wa 7.
Sawa. Mimi nakwambia hiyo 3:16 Yohana, tutarudi hapo, haihusu Yesu, kwa sababu huyu ni mwana pekee na Yesu ako na ndugu, ako na Yakobo, Yohana ni ndugu zake. Soma Warumi 1:8.
1:6, ambao katika hao nyinyi mmekuwa.
Ndio.
Wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walio Rumi, walioko Rumi, wapendao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
Ehe. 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 Sasa hii imekataa Full Gospel. Hiyo nasoma inaongelea Katoliki. Kwa wote walioko Rumi. Ehe.
Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Ehe. Kwa nini? Ehe. Ehe. Hiyo inasema imani ya Katoliki inahubiriwa dunia nzima, yaani imani ya Roma.
Kupitia kupitia Yesu Kristo,
Eh? Paulo. Huyo ni Paulo. Sasa sikiliza, kwa nini nimekataa Yesu Kristo sio mwana wa Mungu? Ile kwanza haijataja Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Mpewe maiki 10:45 kitabu cha Marko.
10:45 Marko inasema hivi,
Ndio. Inasema nini? Kuna mtu akana swali hapa. Hebu nione Waislamu wangapi hapa? Barikiweni sana. Wakristo wangapi? Haya, na mko wengi siku hizi sio mmechanganyika kweli kweli, mko wengi. Hapana baya. Teremka chini.
Marko 10:45.
Ehe. 10:45.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Ehe. Bali mpe. Yesu anajiita mwana wa nani? Anasema kwa maana mwana wa nani? Rudia tena, alikuwa na Masai, alikuwa anasoma, alikuwa sokoni anafanya mazoezi katika uwanja wa vita.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Ndio. Bali mpe. Yesu anajiita mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Rudia tena. Masai, nilikwambia ni hatari, unagonga Biblia utagongwa na Mungu.
Kwa
Anacheka maana anajua kuna kipigo.
maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Ndio. Bali mpe. Yesu anajiita mwana wa nani hapo?
mwana wa Adamu.
Yesu anaweza sema uongo?
Ameandika ukweli, hiyo ni ya mwana Adamu kutokana na maandishi.
Sawa. Sasa nipatie mahala Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, ama Mungu anasema Yesu ni mtoto yake. Masai kidogo wameenda. Unaweza pata andiko Yesu anasema yeye ni mwana ya Mungu, ama Mungu anasema Yesu ni mtoto yangu
Yesu ndiyo njia, hakuna mwingine.
kabisa.
Leo ndio
Hiyo mimi nakubaliana, lakini mwana wa Mungu sio Yesu. Yesu ni njia, tukubali. Mpe huyo maiki 14:6. Wacha twende kule, tusimfinye sana, hana ushahidi.
Masai unaenda
Usubiri kidogo. Hiyo 14:6 Yohana, hiyo niko na andiko mbili tu nimalize na wewe uende.
Aya 14:6 Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Ehe. Sikiliza Masai, ndio hiyo hapo.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi Yesu.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ehe. Ehe. Mpatie Masai, yaani utauza tu, mzee atanunua, haendi popote. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na nini.
Na uzima
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani?
wa Yesu.
Ina maana kama Yesu anaenda kanisani, Masai twende wapi?
Kanisani,
Na kama Yesu anaenda kwa msikiti, twende wapi?
misikiti.
4:16 Luka. Kalasi.
Hiyo muhimu sana. 4:16.
Ilikuwa muhimu sana hiyo, hatuwezi acha nyuma.
Watu wa kwetu wanasema kaputi. 14.
Watu wa majusi wanaoabudu moto. Teremka chini.
14:6.
Kina polopolo. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ndio. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila 4:16 Luka.
Oh, samahani, 4:16 Luka.
Inaonekana Goroto alifanya ile kitu alafu ikakusafaidi wewe. Teremka chini.
Kabisa. Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu ndio mpe.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu tabia yake anaingia katika Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Unajua sinagogi ni nini?
Niambie.
Muoneshe nyuma ya Biblia. Huyu ni Masai amesoma. Mtu anatoka Tanzania mpaka Kenya anatembea kila mahala. Huyu ni mjuzi. Inasema sinagogi ni nini? Hiyo hapo.
Warumi 6 mstari wa 8.
Tusomee hapo kwanza. Tusomee hapo alafu uende Warumi.
Soma hiyo. Warumi 6 mstari wa 8.
Sinagogi imesema ni nini? Ni Biblia maelezo ya maneno magumu.
Kwa Biblia kurasa gani ya Biblia hiyo?
Kwanza soma alafu ndio tuulize kikurasa gani.
Ndiyo imeandikwa, lakini hakuna kurasa yoyote.
Imeandikwa nini Masai?
Kwa kitabu gani ya Biblia?
Hapo imeandikwaje?
Hapa hakuna kitabu chochote cha Biblia hapo.
Lakini pameandikwa aje?
Imeandikwa kwa msikiti, lakini hakuna.
Oh.
Sema kurasa gani?
Hiyo ni tafsiri ya maneno magumu, kamusi ya Biblia ilijua kwamba hatuwezi kuelewa sinagogi ni nini.
Imeandikwa kwa Biblia takatifu ndio, lakini sema kurasa.
Hiyo ni kamusi. Kwani sisi tumeandika Biblia? Masai, mbona unabishana na mimi?
Ndio maana nimekuambia hivyo.
Mimi bado andika, mimi bado andika, mimi nanunua Biblia. Biblia na andiko la Kristo, wakasema sinagogi msikiti. Yaani Yesu anaenda msikiti, wewe unaenda kanisani. Wewe ni Masai umepotea. Usomee hiyo Warumi 6:9.
Hapo ni nyinyi mmepotea, sababu hakuna kurasa chochote hapo.
Swali hivi, si ni Wakristo wameandika? Tena wanaongozwa na Roho. Waislamu hawaandiki Biblia. Anakataa mpaka kusoma, hataki kusoma Masai. Anasema hii hapana, hii Warumi 6:9.
Aya 6 anasema nianzie 8. 6:8.
Na kama kuna mwenye swali anakaribishwa ama angependa kuwa Muislamu. Kuna mtu angependa kuwa Muislamu?
6. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua kuwa Kristo akishafufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haitamtwalia tena.
Nani sasa amekufa kwa? Haya. Sasa mambo ya kifo yanakujia wapi? Wewe umekufa.
Kifo kama sasa hauko ndani ya Kristo, ndio kama umekufa.
So yule ambaye hayuko ndani ya Kristo amekufa, na yule yuko ndani ya Kristo.
Ndio ukiwa ndani ya Kristo unaishi pamoja na Kristo.
Sasa wewe uko ndani ya Kristo na mimi siko ndani ya Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nimefanya nini? Masai, mimi nitakuwa nimefanya nini?
Ukubali Injili ya Kristo ya wokovu wa Yesu Kristo ndio ya kweli.
So nikiwa ndani ya Kristo nitakuwa niko hai, sawa?
Ndio.
Kama siko ndani ya Kristo nimefanya nini? Hebu tuangalie aliyekufa ni nani kati ya mimi na wewe. Warumi 8:10.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa.
Na Kristo ndio mpe. Masai, kumbe wewe ndio umefanya nini? Kumbe sio mimi, wewe ndio umefanya nini? Wewe ndio ulikufa kitambo. Ndio uelewi maana Yesu ni mwana wa Mungu, maana ya maiti hayuko, alikufa kitambo. Ukisikia mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo hayuko hai, kama kitambo. Kauli ya Mtume wa Allah 6:22. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu hauko hai, ulikufa kitambo.
6
122. Mimi ndio niko hai hapa sasa.
6:122 inasema hivi:
Ndio inasema nini?
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha
Ndio. Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuisha na tukamjalia nuru, yani Uislamu.
na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Ndio. So ukiacha ukiondoka kusema Yesu ni mwana wa Mungu, hapo unafufuka. Ukibaki kule kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unakuwa grupu ya hawa watu na unakuwa maiti. Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunaye aliye na swali? Hebu nione mkono wa Uislamu. Mkono chini. Hebu nione wa Kristo.
Wamepungua, wameisha, matilile hakuna.
Alafu pasta, Pasta, kuna rafiki yako anakualika hapa.
Ako wapi pasta? Ako wapi pasta?
Pasta mwenye suti ya yellow.
Karibu sana pasta. Oh, mchungaji yule uko nyuma kule.
Unasalimiwa hapa.
Ni mzee. Mwache tu asikilize tu. Barikiwa sana.
Pasta karibu, pasta
Pasta anasema anasikiliza, mwache tu.
Haya.
Mwache asikilize. Wanasikilizana hivyo kando kando, mwisho anasilimu. Hakuna shida. Acha pasta asikilize. Hebu patia huyu mume. Mume, habari ya jioni.
Yes. Salama.
Uliniambia unaitwa nani?
Gitonga.
Gitonga. Gitonga, unaonaje leo kuwa Muislamu?
Nipatie nafasi nisikize kwanza. Sitajibu swali lolote hata kuuliza. Kesho
Na wewe siulize swali Gitonga.
Kesho tuko hapa na wewe.
Hebu nena Waislamu wangapi tena? Aya, Masai anainua mkono kwa Waislamu. Sina kuambia wewe. Wewe ni wetu. Anainua mikono kwa Waislamu bwana. Hebu Wakristo. Masai mwingine, njoo nisalimie Masai wa dawa. Kuja. Njoo. Kuja, huyu mwingine wa dawa, huyu sasa anatibu maradhi mbalimbali. Na Masai siku hizi wanatembea kweli. Karibuni. Sawa.
Oye,
Unaitwa nani?
Naitwa Saitoti.
Saitoti. Wewe umenikumbusha aliyekuwa makamu wa rais na minister wa security, Professor George Saitoti. Hebu salimia yule kijana anaitwa Mwirigi. Dada salimia yeye. Sema anaitwa Saitoti. Mambo ndio hayo. Hebu patia Saitoti. Saitoti, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Saitoti, wewe unaenda kanisa?
Siendi.
Wewe ati unafuata mila ya Kimasai?
Siendi. Ndio.
Kwa hivyo wewe si Mkristo.
Siendi kanisa mimi.
Wewe si Mkristo.
Hapana.
Basi kuwa Muislamu.
Hapana.
Kwa nini sasa? Na Masai anafuata Uislamu. Masai anaoa bibi hata nne, si ni kweli?
Ndio.
Wewe unaoa ngapi?
Kwa nini?
Kuuliza tu.
Eh?
Kuuliza tu.
Uliza.
Nasema na kuuliza tu, sio kwa sababu yoyote.
Na kama sijaoa?
Unafaa uoe, sasa hivi umezeeka bana. Kama hujaoa hatari.
Eh?
Hii miaka hii utakani. Sasa kama hujaoa bibi yako unafikiria anakaa na nani? Yule unafaa uoe. Hii miaka inatakana uoe bibi iko mingi.
Na kama sijaoa?
Uoe.
Sawa, baadaye.
Haya, lakini ujue kwamba mila yako wewe unaoa zaidi ya bibi moja, si ndio?
Ndio.
Waislamu wanaoa zaidi ya bibi moja. Wakristo wanaoa ngapi?
Moja.
Wewe basi Masai ndio nakwambia wewe unashikana na Uislamu. Kwa sababu Uislamu ndio unaruhusu kuwa na zaidi ya bibi moja. Masai kama naabudu, wanawake nakaa kando, wanaume kando. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Waislamu hivyo hivyo, wanawake wanaabudu kando, wanaume kando. Masai ni Islamu. Wakristo wanachanganyika wote kama githeri ile mahindi na maharagwe. Wanawake, wanaume wote, watoto wote wanaingiliana katika nyumba ya ibada. So mila ya Masai inapelekana na Uislamu. Ndio nikakutaka kuwa Muislamu Masai. Wasemaje uanze kwenda msikiti? Hapa Isiolo tuko na misikiti mingi, unaingia yoyote ile iko karibu na wewe. Wasemaje?
Nitafikiria.
Utafikiria. Hebu salimia Masai Abdulkadir.
Na pia kama kuna swali, habari gani? Yo nisalimie bana. Wewe huyu. Ukaongeie. Yo. Sawa.
Haya, Masai, habari yako?
Nzuri.
Wanasema kama hujaoa itakuwa na shida gani?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Iko shida. Yeremia 29:6. Mpatie huyo.
Yeremia
29:6.
Yeremia 29.
6, iko shida.
Yeremia 26 9.
9. Angalia Mungu anakuambia nini Masai?
Yeremia 26:9, mwalimu.
Ndio.
Nafika tu saa hii.
Haya.
Reverse.
Angalia Mungu anasema nini?
26 9.
Ndio.
Inasema kwa nini?
Yeremia 29:6.
9 29 Haya.
6.
Inasema hivi, oeni wake.
Mpe. Masai, Mungu anasema ufanye nini?
Muoe.
Kwa nini hutaki kuoa?
Ni mpango.
Mpango wa nani?
Ni wangu. Mpango wangu hiyo.
Mpango wako. Na mpango wa Mungu anasema ufanye nini?
Kwani hawa wanaume wote walioko hapa wameoa?
Waume wote wameoa kwa sababu Mungu anasema wafanye nini?
Nitaoa baadaye.
Utaoa baadaye. Una uhakika kama baadaye utafika?
Mungu ndiye anajua.
Mungu anajua, lakini yeye ambaye anajua anakuambia ufanye nini?
Ndio nitaoa.
Angalia mwenzako leo ana miaka ngapi? Nyakati wa Pili 13:21.
Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili.
Ambaye mpeleke Wafalme wa Kwanza 11:3 kwanza ndio raha kabisa.
Wafalme wa Kwanza
11:3, alafu Masai atashangaa saa hii.
Wafalme wa Kwanza 11:3.
11:3.
Inasema hivi 11 mstari wake wa 3.
Ndio.
Inasema 11:3.
Wafalme wa Kwanza.
Akawa na wake 700.
Mpe. Akawa na wake mia ngapi?
700.
Wewe unasema na wanawake 700?
Hapana.
Hapana, lakini moja unaweza, sio? Fanya uko na miaka ngapi?
30.
30. Sasa unaona umezeeka. Miaka 30 alikuwa anatakana wewe na mtoto sasa hivi.
Weka mimi.
Ngoja nikuulize. Unajua Yesu alikuwa na miaka ngapi alipoanza kuhubiri?
Sijui.
Luka 3:23. Alikuwa na umri kiasi yako wewe.
Luka 3 Luka 3:23.
23.
3:23 inasema hivi, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Mpe. Alikuwa na umri kiasi gani?
30.
Na wewe?
Kuna miaka hiyo.
Kwa hiyo wewe na Mungu wako mko katika moja.
Hiyo sijui.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu, sawa? Wakristo wangapi kwa hapa? Mkristo mmoja, mbili, nani mwingine? Wakristo wanapenda Yesu kwa wangapi? Kuna pasta nilipigia simu anasema atakuja, pasta mkubwa sana. Anasema atakuja kesho inshallah. Pasta wa kanisa wa Sabato anakaa hapa Isiolo. Kwa hivyo inshallah taala. Nani?
Mimi naitwa Francis Ranira.
Karibu kapo msalimie Mwirigi alafu tuongee dakika 5. Yusuf ni sabia amefika ngapi?
Wameru wanakuwaga wamechangamka. Zurarea, karibu sana.
Doranela, habari yako?
Nzuri sana.
Unaonaje wewe Muislamu unapendeza sana kwa Muislamu? Hata tunakupatia kofia na kanzu.
Mimi siwezi kuwa Muislamu.
Kwa nini?
Mimi kanisa langu ni Seventh Day Adventist Church.
Ndio kanisa ya Sabato. Wewe unaabudu siku ya Sabato. Kwa hivyo wewe ni Msabato.
Mimi ni Msabato.
Unafuata Biblia vizuri kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Na vile Biblia inakwambia unafuata.
Mimi nafuata.
Na Mungu unamwamini. Mungu anakuambia achana na Sabato, Isaya 1:13.
Isaya 1:13.
Ukurasa 710.
Moja.
13 Isaya,
Isaya 1:13, msiniletee matoleo ya ubatili.
msilete tena mapotolea ubatili, ni chukizo kwangu, na Sabato kuita makutano hayo, siyaezi maovu hayo.
Uvumba, mwezi mpya, siawezi. Mpe. Mungu anasema sabato ni nini Thuranira?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Mungu anasema sabato sita.
Staki.
Kwa nini unakuwa sabato na Mungu anakataa?
Na mimi nakwambia twende Exodus 8 mstari wa kwanza tujue sabato ni nini.
Haya, mpe huyo. Tena unanisaidia tena jamani.
8:1 Kutoka.
Haya, soma.
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie
28, 28.
8:20
Yaani 28.
28.
28, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mpe.
Tuendelee.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mgeni.
Ndio.
Maana
Mpe. Haya, unasemaje?
Nasema hiyo ndio siku ya kupumzika.
Mwenye kuambiwa hapo ni nani?
Ni Musa ameambiwa.
Wewe ni Musa?
Mimi si Musa, mimi ni Francis.
Wewe ni kwa hivyo Musa ndio aliambiwa afanye nini?
Awaambie hiyo amri 10 iliandikwa na nani? Si ni Mungu.
Aliambia wana wa Israeli ama alikuambia wewe?
Aliambia Moses katika Mount Sinai.
Sasa wewe ni Moses.
Mimi si Moses, mimi ni Francis.
Sasa Mungu hakujui.
Kuna tofauti ya Francis na kuna tofauti ya Moses. Wewe nisikize mzuri, nisikize mzuri.
Haya, mpe huyo. Haya, mpe. Haya.
Haya, kwa hiyo tutaka tuelewane. Tusome hii Exodus 1 mpaka mstari wa 4 mpaka hiyo mstari wa 8.
Tutabidi mpate kwanza. Yeye anasema yeye ni Francis na Mungu anaambia watu gani? 31:17. Hiyo hiyo.
Kutoka 30
31:17.
31:17 inasema 31:17 inasema hivi, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Ndio. Mpe. Mungu anasema sabato ni ishara ya kati ya Mungu na watu gani?
Na Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mwisraeli kiroho.
Wewe ni Mwisraeli?
Kiroho.
Mpe huyo. Ufunuo Yohana 2 mstari wa 9, umekufa tayari wewe.
Ufunuo Yohana
2:9 anasema yeye ni Myahudi. Sikiza
2:9 inasema hivi, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Ndio. Aha. Aha.
Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali sinagogi la Shetani.
Kama huyo Biblia inasema wewe ni shetani.
Mimi si shetani. Mimi si shetani.
Ngoja ngoja.
Wacha tuendelee na maandiko pole pole.
Sasa ngoja kwanza, twende polepole. Biblia inasema wala wanasema wao ni Waisraeli na kumbe si Israeli bali ni nini?
Nisikize nilikwambia ndugu yangu.
Jibu swali.
Nitakujibu.
Mpe kwanza huyo.
Nitakujibu.
Utanijibu, mpe kwanza.
Nitakujibu na Biblia.
Haya.
Nitakujibu na Biblia.
Haya, endelea.
Twende hiyo Exodus 31:12.
Haya, soma. That one.
31:12
That one 12 kwanza ndo ameharibu kabisa. Soma.
31:12 Kutoka
Hata angejificha hiyo, hiyo ni aibu unatoa. Unajianika my friend.
31:12.
Mimi ndio ningefaa kutoa hiyo. Kwanza ananisaidia, angalia.
Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli wakuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Aha. Nakwambia mpe Mungu angalia.
Anasema tuendelee, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote.
Haya. Mpe. Ngoja kwanza mpe. Ndugu yangu, twende polepole.
Twende pole pole.
Tunafundishana. Mungu anamwambia nena na wana wa Israeli. Mungu anaambia Musa, eleza wana wa Israeli Sabato ni kati ya Waisraeli na nani?
Na Mungu.
Na wewe si Mwisraeli, ni kabila gani?
Mimi ni Meru, nilikwambia aje?
Takbir.
Mimi kwa katika jina lake Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa sababu mimi nasema ukweli, Sabato ni ishara ya mwanadamu yoyote atakayeivunja atauawa.
Ndio.
Kweli ama si kweli?
Ngoja nikuulize.
Niulize.
Biblia inasema Sabato ni kati ya Mungu, wana wa Israeli, ni ishara kati ya Mungu na wana wa Israeli, sawa?
Na wana wa Israeli. Ile zamani Israeli, mimi ni Mwisraeli kiroho.
Ngoja kwanza. Wewe ni Mwisraeli kiroho. Biblia inasema wale wanasema kwamba wao ni Waisraeli, wawe ni sinagogi na nini?
Wa Mungu.
Mimi si sinagogi na serikali, kwani sinagogi inahusika aje na serikali?
Sasa nikuulize, Yesu ametumwa kwa watu gani?
Aniulize. Yesu Kristo alitumwa kwa ulimwengu wote,
Haya, mpe hoja. 15:24 Mathayo, umekufa tayari.
Mathayo 15:24, 15:24.
24. Sikiza Yesu anakwambiaje? Mogoka italipuka leo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ila Mpe. Yesu anasema alitumwa kwa watu gani?
kwa wana wa Israeli, duniani kote.
Wewe unasema alitumwa wapi? Sasa Yesu, wewe na Yesu nani mwongo?
Ni wewe muongo, ni wewe muongo.
Sawa. Mimi nasema
Nisikize, twende John 4:16 yasema nini?
4:16 hakuna hiyo. Soma, mimi najua nataka wapi lakini hakuna, soma.
John 4:16 ameanguka pa 4:16.
Angalia hiyo haya hakuna. Huyo amedandia gana kwa mbele.
4:16.
Hakuna hiyo, soma tu.
Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Mpe. Ulikuwa unataka hiyo?
Sio hiyo, nimekosea kidogo.
So naona. So naona.
Twende Yohana, yani Yohana ile inasema Yesu Kristo alitumwa na Mungu akaja hapa duniani.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kati ya mimi na wewe, anayesema Yesu ni mwana wa Mungu ni nani?
Nani aliyosema? Ni yule nabii aliandika Biblia.
Usiona sema Yesu ni Ngoja, sio unasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Una hakika?
Nina hakika.
3:11 Marko, kufa wewe.
Sijakufa.
3:11, 3:11 Marko inasema hivi, atakujua leo.
Leo tunakuzika hapa hapa. Wewe. Ndio. Huyu anijui. Na pepo wachafu.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Aha. Mpe huyo. Mapepo wachafu ni kanane. Twende pole pole.
Tuende pole pole.
Hatubishani. Mapepo wachafu ni mashetani, sawa?
Ni mashetani.
Wakiona Yesu anasema Yesu ni nani?
Wanasema Yesu ni Kristo ni mwana wa Mungu.
Sawa, wewe unasema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Unakubaliana na mashetani ama unawakataa?
Mimi nawakataa hiyo mashetani. Nasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ngoja, twende pole pole, tunafundishana. Mashetani wakiona Yesu anasema Yesu ni nani?
Wanasema unajua aje? Shetani wewe, ngoja kidogo tuendezane pole pole.
Mimi sijui.
Unajua shetani anamjua Yesu Kristo.
Ndio.
Tangu mwanzo Yesu Kristo alikuwepo.
Mimi sikatai.
Yesu Kristo tangu mwanzo Yesu alikuwepo.
Mimi nakubali. Mimi nakubali.
Unakubali?
Ndio sasa ngoja ngoja twende pole pole.
Tuendelea sasa nikuelezee.
Unajua mimi sibishani.
Unajua
Ngoja tu, wewe unaitwa Melody?
ngoja kidogo, si ati tunaenda ni wewe unajua. Huyu na wewe unaniandama, si ndio? Mimi naendanga pole pole, si ati kwa haraka. Pole pole kwa maandiko.
Wewe uko na roho?
Mimi kwa nini sina roho?
Ampe huyo. Hosea 9:7.
Hosea,
9:7. Mimi napiga na kitabu yake tu, kuna mahali anaenda huyo.
siku za kulipwa zimefika
Kweli mashahidi alisema ako na roho, sio?
kabisa.
Aha.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Enda pole pole, aha. Aha.
Israeli hayo, huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Atajua. Aha. Aha. Kama huyu mpe. Kwa hivyo ni marata, sio?
Unajua roho, kuna roho ya unabii.
Chukua.
Kuna roho ya unabii.
Aha.
Nisikize.
Wewe uko na roho ya nini?
Kwa hii maandiko, mimi niko na roho ya Yesu Kristo. Sina roho ya unabii.
Okay.
Mimi si mnabii. Kwa sababu Jeremia kuna kitabu anasema Jeremia 14:14 anasema wale wanasafiri na jina lake na si hakuwatuma, hao ni waongo.
Wewe
Kweli ama si kweli?
Aha. Aha.
So wala tusomewe tusikie vile anasema.
Huyu ya tatu namuombea inshallah. Tumwombeni Fatiha moja tu inshallah, Mwenyezi Mungu amuongoze katika Uislamu. Tuseme ni amin. Unajua kuna pasta moja alikuwa anaitwa Yusuf, alikuwa anabishana hata mkali kuliko huyo. Lakini baadaye alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Pasta Yusufu. Alikuwa Muislamu saa hizi mashaallah. Kwa hivyo huyu inshallah taala Mwenyezi Mungu atamjalia atakuwa Muislamu. Usiona kama hebu kwanza Yakobo 1:16 nimweke tara yangu kama sambusa kwanza. Yakobo 1:16.
Yakobo 1:16 inasema hivi. Yakobo 1:16 inasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili.
Yakobo 1:16, hebu 19.
19.
Inasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Mpe. Inatakana wakati unafundishwa huwa mwepesi wa kufanya nini?
Wakusikiza nasikia.
Sio unakuwa na haraka haraka sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Muislamu, sawa?
Yesu hakuwa Muislamu.
Nikuulize, tuliona katika Biblia anaingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Ilikuwa siku ya Sabato.
Ndio aliingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Ukurasa 1229. Wacha tuulize Biblia.
Sinagogi maana yake inasema hivi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Sinagogi ni kanisa ama ni msikiti?
Sinagogi. Ilikuwa kanisa la Wayahudi.
Hapana, Biblia inasemaje hapo?
Inasema ni msikiti.
Sasa wewe na Biblia ni mkweli?
Nisikize sasa nikuambie.
Nasema hivi, kati ya wewe na Biblia nani anasema kweli?
Ni Biblia inasema ukweli.
Very good. Wewe umesema sinagogi ni kanisa, sawa? Na Biblia ikasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Sasa tukufuate wewe ama tufuate Biblia?
Fuata Biblia.
Ambaye sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Takbir.
Yes. What?
Haya, nafikiri hapa na takabali minna innaka anta samiul alim.
Haya.
Wa tub alaina maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amen.
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana.